Kwa hiyo kwanza ni wapongezeni wafanyakazi kwa siku ya leo. Ni siku ya wafanyakazi dunia nzima, tunaiadhimisha dunia nzima. Wazo la wafanyakazi duniani kwamba wawe na mshikamano, wawe na umoja wa kutetea maslahi yao, si wazo la Tanzania, ni wazo la nchi zilizoendelea. Nadhani kusema kweli, kwa historia lilianzia Amerika, si lilianzia Marekani, likakubalika na wafanyakazi wakati huo wa nchi ambazo maendeleo yake tayari yalikuwa mazuri, wafanye mshikamano wa kuleta maendeleo yao na hasa kupambana na waajiri wao. Mwajiri anaanzisha shughuli yake, kama ni yake mwenyewe anafanya kwa nguvu zake mwenyewe, anataka kulima kwa nguvu zake mwenyewe, atalima kwa nguvu zake mwenyewe. Kama anataka kufungua kiwanda chake cha mbao, maana nyinyi ni wafanyakazi, nizungumza habari ya viwanda badala ya kilimo. Anafungua kiwanda chake cha kutengeneza samani, furniture, basi anaweza, au shughuli ile ni yake mwenyewe anafanya, ni seremala moja, amepata randa yake na meza yake na patasi zake na kila kitu, anafanyia kazi yake mwenyewe, anatengeneza shughuli yake, anauza, anapata hicho anachokipata. Hicho anachokipata kinatokana na ile nguvu yake mwenyewe. Amepata mbao za kuzitengeneza hapa, mtu unamwendea, mimi nataka meza bwana, amtengenezea, anakuja mwenyewe, anashughulika na meza hii mpaka inakuwa nzuri, anapata hicho anachopata. Nyingine inafidia gharama zake za meza, gharama zake za randa na vyombo vingine vyote hivyo, halafu kinabaki chochote, ndiyo maslahi yake. Lakini kile anachokipata kinatokana na jasho lake mwenyewe. Akitoka hapo anaweza kuwa na mshiriki mwenzake tu, washirikiane wote wawili. Wote wawili wanafanya hivyo, si mmoja kwamba mwenzake anamwajiri mwingine, hapana. Wote wawili wanafanya kazi pamoja, wanafikiri watasaidiana, ni vizuri zaidi wakifanya kazi pamoja. Na wao vile vile wanaweza kufanya hivyo wakapata maslahi kutokana na nguvu zao wenyewe. Wakitoka hapo wao wakajifanya ni waajiri, wanataka kuwaajiri wengine. Shughuli ile si ya hao wanaoajiriwa tena, ni ya hawa, ni ya wawili hawa. Lakini sasa waitwe wengine waje, hao si yao. Sasa njoo mtusaidie kutengeneza meza hapa na vitanda na madirisha na milango. Lakini meza hii inapokuwa imekwisha hivi tunaiuza, si yenu nyinyi wafanyakazi, ni yetu. Nyinyi chenu humu ni ule mshahara, lakini sio hii mali. Kwa hiyo chenu humu wala sio ile faida itakayotokana na humu. Faida baada ya kutoa gharama zote pamoja na nyinyi, maana nyinyi vile vile ni sehemu ya gharama. Pamoja baada ya kutoa gharama zote za ununuzi wa mbao, za usafirishaji ule wa mbao, zote zile pamoja na gharama ya kuajiri nyinyi muitoe meza hii, maana nyinyi ni gharama, ni sehemu ya gharama. Sasa napotengeneza gharama zangu nasema gharama za mbao, gharama za wafanyakazi, nyinyi ni sehemu ya gharama. Nikizitoa zote hizo, kinachobaki changu. Sasa hii inayobaki baada ya kutoa gharama hizo inaweza kuwa kubwa, inaweza kuwa ndogo, inategemea sana gharama zilikuwaje. Kama gharama za kununua mbao zilikuwa kubwa, zinanipunguzia faida yangu. Kama gharama za wafanyakazi ni gharama, hii mishahara ya wafanyakazi kama ilikuwa mikubwa, inanipunguzia faida yangu. Kwa hiyo sipendi vyote viwili, vyote viwili. Sipendi muuza mbao aniuzie ghali, Sipendi muniuzia kazi aniuzia gari. Napenda wote waniuzie rahisi. Nataka mbao ziwe rahisi, nataka mishahara iwe ya chini. Hapo ndipo napopata faida barabara, ndipo napopata faida ya kweli kweli. Ni jambo la common sense tu, wanasema wazungu, ni common sense tu, jambo la akili tu. Ndio. Sasa nyinyi, mimi nataka mshahara wenu uwe mdogo. Faida yangu mimi inatokana na mshahara wenu kuwa mdogo. Sasa nyinyi mtasema, ala, bwana mkuu, wewe sasa sisi uwe mshahara mdogo, sisi tukufanyie kazi wewe, basi wewe ndio unaone hapo sisi tunakufanyia kazi wewe. Lakini kama mtakuwa mnaniambia mmoja mmoja hivi, nitawafukuza. Unakuja peke yako, unakuja peke yako kuniambia, lakini boss, sasa mimi nataka uniongeze mshahara. Ngambia, unaniambia wewe, unaniambia wote. Nasema mimi nikupe mshahara shilingi ngapi? Utakavyoona, lakini niongeze huu, unaona haunitoshi. Nitaona huyu kilomolomo chake huyu, nitakwambia unautaka mshahara huu naokupa sasa hivi, nyamaza. Nyamaza, naenda kafanya, rudi ufanye kazi yako. Hutaki toka, sitaki kukuona hapa siku nyingine yote. Nitakutisha hivi. Ukifikiri mchezo nitakufukuza. Na wenzako watajua kafukuzwa kwa nini yule, amedai mshahara nyingi. Kimya. Wengine tena hawathubutu, bwana nikisema sema hapa na mimi nitatimuliwa, eh? Na watoto wana njaa, nitimuliwe nitapata tabu. Kwa hiyo nanyamaza. Anaendelea huyu kunyonya. Kama anaweza kuwanyonya wauza mbao na kukunyonya wewe mfanya kazi, atawanyonyeni wote wawili mpaka wauza mbao washirikiane kwa pamoja wapate bei nzuri, mpaka wafanyakazi washirikiane kwa pamoja wapate mishahara mizuri. Bila kushirikiana hampati mishahara mizuri. Hiyo ndiyo asili ya kuanzisha vyama hivi. Nasema hamkuanzisha nyinyi, vimeanzishwa zamani tena Marekani, na sasa Marekani havina nguvu sana, vikawa vina nguvu Ulaya, na siku hizi Ulaya vinaanza kuwa havina nguvu sana. Sitaki kuliingilia hilo na kulieleza hilo, wa viongozi wenu kama wanalielewa watawaelezeni, lakini hata Ulaya vinaanza kuwa havina nguvu sana. Zamani walioanzisha wanaitisha solidarity hii ya duniani, solidarity ya wafanyakazi, wanasema workers of the world unite. Hebu malizeni ile nyingine ilisemwa nini?
We have nothing to lose but our chains.
Unasikia? Wanasema Kiingereza ni slogan. Slogan Kiswahili mnaita nini? Sema. Eh? Wananifundisha Kiswahili hapa, wanasema inaitwa kauli mbinu, eh? Mbiu, slogan, eh? Wafanyakazi duniani unganeni, hamna cha kupoteza isipokuwa minyororo yenu. Kwa kuungana hamna chochote mtakachokipoteza isipokuwa minyororo yenu, kwa sababu mmefungwa minyororo, mnanyonywa. Unganeni. Na hii ulikuwa ni wito wa wafanyakazi dunia nzima. Lakini wakati huo Afrika haina wafanyakazi sana, Asia haina wafanyakazi sana, Latin America haina wafanyakazi sana. Wafanyakazi zaidi wako Ulaya na zaidi Ulaya Magharibi na North America. Na wito huu hasa ukapokelewa zaidi Ulaya Magharibi. Nasema leo sijui wangapi Ulaya wanasema kwa dhati, wafanyakazi wote duniani tuungane, hamna cha kupoteza isipokuwa minyororo yenu. Mimi sidhani kama ni wengi wanaweza kusema hivyo Ulaya, kwa sababu sifikiri sasa wana minyororo sana, matajiri sana wafanyakazi wa Ulaya. Mfanyakazi wa kawaida Ulaya anapata mshahara mkubwa kuliko manager wa kiwanda chochote hapa. Kwa hiyo msidhani kweli solidarity hii sasa ni ipo, ni solidarity ya kweli, lakini ilikuwa ni solidarity ya kweli ya wafanyakazi, wanasema hivyo. Ndio. Kwa hiyo wanyonge wote duniani Leo lazima useme hivyo, wanyonge wote duniani lazima tuungane, tusaidiane, au sivyo tunaumia.